Ninavyozungumza na wewe, ninavyokuhoji, dunia inakutazama, dunia inakusikiliza. Baada ya kuweza kumaliza sehemu ya kwanza, uongo katika maulidi, hisia zako kama Sheikh, je, umeridhika na majibu aliyokupa Sabasul Kubra Sheikh wetu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bila ya kupapasua na kubebedua maneno, sio mimi niliyokuwa nikijenga hoja tu, hata waliokuwa wakisikiliza haya mazungumzo, hakuna katika watu walioko hapa anayeweza kusema nimeridhika kwamba hapa zimejibiwa hoja. Ikumbukwe kwamba ulimwengu ulishuhudia ya kwamba sisi tumealikwa katika nikashi hii na mualikaji alitoa maneno mazito kwamba atanipa fursa ya kuzungumza kwa dakika 30, kisha atazichambua hoja zangu kwa dakika 5, mambo yamekwisha. Hiyo ilikuwa ni ahadi yake. Leo anasema dakika 20 hazifanyeje? Hazimtoshi. Na
Kuna uthibitisho hayo aliyoweza kuyazungumza
yapo kwenye YouTube na mitandao mbalimbali, ma WhatsApp, yote yako.
kwamba alikupa fursa uulize maswali 30?
Hoja
Maana nataka huyu aweze kulitambua hilo.
ndio.
Iko uthibitisho kwamba alikupa fursa uulize maswali 30,
Naam, bila shaka hiyo iko. Alivaa kanzu ya rangi nyeusi kwa mara ya kwanza anatoa tamko la kualika hiyo nikash. Kwa hivyo sisi hapa, na mimi nikasema nitajenga hoja 30. Allah kuniwafikisha kufikia mwisho kwa sababu ya mazingira ambayo yamejitokeza, tumefika kwenye hoja ya 19. Lakini ndani ya hizo hoja za 19, kila mwenye akili, nimeanza kujenga hoja namba 1 mpaka 19. Mtu karuka kote huko, kaja kakamata huko chini mwisho anasema hapa kidogo ndo nitaogelea kwa Mariam. Ah, mbona kule? Tunaelewana vizuri eh? Kila mwenye
na alisema atajibu kwa dakika ngapi yeye kulingana na hivyo ulivyozungumza wewe.
alisema atatumia dakika 5 kujibu hoja.
Na haya si maneno yako, ni maneno ya Sheikh Sabasul Kubra.
La, ni maneno yake mwenyewe. Labda sasa atakuja kutuambia yeye mwenyewe, ah, pale nilikuwa natania tu, nilikuwa siko serious. Hiyo ni kesi nyingine. Tunaelewana vizuri eh? Sasa kwa mujibu wa hali ilivyokwenda, na ndugu yangu kilichonileta hapa, nilikuwa namsikia anasema kwamba hapa anazungumza hii majazi, we majazi unakataa kuna majazi kwenye Barzanji. Hatujawahi kusema kwamba kwenye Barzanji hakuna majazi. Tunajenga hoja kwenye hizi nukta tulizozisema, zina majazi au hazina majazi. Nadhani naeleweka vizuri eh? Hatujawahi kusema kwenye Barzanji hakuna nini? Majazi. Hichi ni kitabu kimeandikwa lugha ya Kiarabu cha mashairi. Lazima mwenye mashairi yake atakuwa anapanga maneno yake kiasi fulani, na kuna baadhi ya maneno nikaa namwambia yule Sabas pale, hapa ndo pana majazi. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa navitaja, lakini sio pahala fulani.
Kwa huyo anayetutazama ajue nini maana ya majazi.
Majazi maana yake ni kuzungumza maneno dhahiri ya msikilizaji anasikia hivi, lakini makusudio maana yake ni nyingine. Kwa hivyo kwa mfano mimi nikisema, au mtu anapita anasema hapo, anamwambia mwenziwe simba anazungumza yule, akiwa ananikusudia mimi, mimi sio simba, lakini kumbe makusudio yake mimi ni mkali katika mazungumzo, ninafanana na nani?
Na simba, una sifa za simba.
Nafanana na simba. Hii ndiyo majazi. Kwa hiyo ukituambia kwamba masanamu yaliporomoka yalianguka, alafu ukasema kuna nini? Kuna majazi. Maana yake hapo si kwamba yalianguka kweli, bali kuna maana unayokusudia wewe. Haya, tuithibitishe. Je, hilo unalolisema linaendana na vitabu? Mbona vitabu vinasema hili tukio lilitokea kweli, halafu wewe unakuja kusema kwamba hapa pana maana nyingine inayokusudiwa? Hapa ndio mzozo wetu wote ulipofikia mpaka hivi sasa. Sisi tunanukuu vitabu vinavyotoa ushahidi ya kwamba aliyoyasema Barzanji anakusudia. Na mimi nimetaja Madariju Suud. Madariju Suud ni sharhi ya Barzanji. Mwenye Madariju Suud katamka maneno, anasema kuna kitu pale kakitaja Barzanji mwisho wa kitabu chake wa nadhmi ya Barzanji, nathri ya Barzanji, kisha akasema haya yanaonyesha kwamba mwenye Barzanji haya aliyoeleza katika visa hivi vya kuhusiana na mazazi ya Mtume swalla sallam na mambo mbalimbali ameyatoa kwenye vitabu vingi. Hii nukta msingi sana. Huyu mwenye kusherehesha Barzanji anasema katoa kwenye vitabu vingi. Ndio maana mimi nikawa naogelea kwenye baadhi ya vitabu vyenye kuungana na Barzanji yale aliyoyasema. Asia kaja na vitabu vinasema Asia kaja, sijui kitu kadha kadha na vitabu vinasema kitu kadha kadha. Hii ni ushahidi wa kwenye Barzanji. Sasa kama kuna majazi, kwanza watukatalie. Kama hiyo hoja ya Asia alikuwa atukatalie sisi kwamba haya aliyoelezwa hapa kwenye vitabu nayo pia ni majazi, lakini alichokuja kukifanya yeye amekuja kusema hayo kasema Barzanji, hajasema Barzanji hayo. Kwa hiyo kama hajasema Barzanji, basi hayo hatuhusiki nayo, sio tutakalo yasema Barzanji. Ndio nini hapo? Tunaelewana vizuri? Barzanji kasema Asia kaja na huyu naye kasema Asia kaja. Mimi nimemleta huyu kukupa ushahidi kwamba hicho alichokisema Barzanji kiko hivyo kwenu nyinyi, kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo sikusema kwamba hii ni hoja yangu, la, nakupa ushahidi tu kwamba hakuna majazi Yaliyopo hapa ni mambo ya historia. Mwisho nimetaja pale waqala ahlu sira, lagha, falsafa na la, watu wa historia wanazungumzia matukio yaliyofanyeje, yaliyotokea. Ukisoma kitabu kilichokitaja hapo Al-Muhadhab ar-Rawdat al-Fayha fi tawarikhi nisai, tawarikhi nisai, tarehe za akina mama, ndani yake ndo akatajwa Amina binti Wahab, tarehe, historia yake, alitokea hivi, ilifanyika hivi, wakati wa mimba, wakati wa hivi, na hayo ndo Barzanji kayaokota huko, kayaleta kwenye kitabu chake. Sasa amekuwa analisoma katika
Kabla hatujamalizia kwa shekhe wetu ndani ya sekunde 30, tutarajie yepi katika hoja yetu ya pili tunayoisubiri umma wote uliokusanyika hapa kuhusiana na shirk katika maulidi? Tutarajie yepi uliotuandalia?
Tarajio kubwa la kwanza, watu wasifikirie kwamba moja kwa moja tutakwenda katika mada ya shirki. Mpaka sasa hivi kwa hii sintofahamu iliyojitokeza kwenye hoja 19, mtu kapata uchochoro kwenye hoja moja, tutarajie kwamba tutakuja sasa hivi ni ana kwa ana kwenye hoja moja baada ya moja katika hoja 19. Thibitisha majazi, mimi nikuthibitishie kwamba sio majazi, hivi ni vitabu, hujasoma vitabu.
Kuna shekhe wetu hapa mwingine.